Naitwa Nkwabi James, ni dereva bajaji katika wilaya ya Chato. Sema kweli kuhusu hii stendi, dereva bajaji tumepata faida sana, manake ruti zimekuwa ni ruti nzuri sana, maanake unapoleta abiria hapa na kurudisha mjini, kwa kweli tunapata faida kubwa sana. Ila tu kwa ushauri na ishauri serikali, barabara tunazunguka, tunaomba tu atutengenezee ile barabara ya kutokea.
Naitwa Paul Babala, ni dereva bajaji. Tunafanya ruti za tauni, stendi mjini. Na toka hii stendi imeanzishwa hapa na imetusaidia sana sisi kama wakazi wa Chato na madereva bajaji. Kwanza imeongeza mzunguko mkubwa wa pesa na eneo la usafirishaji limekuwa limepanuka zaidi. Kwa hiyo zamani changamoto kwamba bajaji zilikuwa ni nyingi, lakini eneo dogo na stendi ilikuwa karibu na mji. Lakini kwa sasa hivi stendi iko mbali na mji, kwa hiyo zile ruti zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo bajaji zinasambaa, watu tunapata riziki kila siku, mambo yanaenda vizuri tofauti na mwanzo ilivyokuwa.
Mtalemwa Tibanga ni dereva wa IC Buselesele Mgala. Kuhusu hii stendi mpya, kwetu sisi madereva tumefurahi sana, kwa sababu kipindi tuko bado tuko kule ile stendi ya awali, kuna kitu sisi tunakiita mikorogo. Kwa hiyo yalikuwa yanapita magari hapa yanakoroga, mtu anatoa humu gari stendi anapakia bila utaratibu. Lakini hapa sasa hivi tunafuata utaratibu na bajaji, bodaboda zote zinaleta abiria. Tunawashukuru kwa kweli askari mpaka sasa hivi kwa hilo wanalisimamia vizuri. Hii stendi ni nzuri sana, unaona hamna tope, hamna vumbi. Kwa kweli tunafurahia sana kuwa sehemu hii.
Mimi naitwa Edward Simon Masasila, dereva Afriko, gari ya Afriko kutoka Mwanza tu Karagwe. Kiukweli mheshimiwa hapa ametendea kwa jambo zuri kwa hii stendi ilivyokuwa. Stendi yenyewe inaridhisha, hii stendi ni nzuri. Unaona tumefurahiwa sana na shughuli zake yani. Tunamshukuru mheshimiwa.
Jina anaitwa Mashamba James Madundo, ni makamu mwenyekiti wa stendi kuu ya mabasi Chato. Stendi yetu ni nzuri, mazingira yanaridhisha, ni mazuri, vyoo vizuri na ni visafi vya kisasa. Changamoto zinazoendelea hapa stendi hii, changamoto zilizopo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunamshauri mkurugenzi juu ya kuwagawia wafanyabiashara vibanda na ili kutusogezea huduma, kwa sababu huduma sasa hivi stendi ni kweli tumehamia, lakini huduma hasa za vibao wafanyabiashara hapa wa mama ntilie hapa hazijawa vizuri. Kwa hiyo tunaomba kama mkurugenzi akutasogezee huduma. Kwa kweli mazingira ni